AM Online TV.
Mradi huu katika awamu ya kwanza ulitarajiwa kutumia shilingi milioni 789 na awamu ya pili shilingi bilioni 2.18. Katika utekelezaji wake tumeweza kutekeleza ile awamu ya kwanza kwa shilingi milioni 568 na tukakamilisha kufanya kazi zifuatazo: kujenga hizi structure ambazo mnaziona hapa. Eneo la pili tuliweza kuvusha bomba tunalopeleka Kilimanjaro tenki. Eneo la tatu ilikuwa ni kulaza kilomita 2.3 kufika Kilimanjaro tenki. Kazi nyingine iliyofanyika hapa ni ujenzi wa pump house. Tutaiona kwa ng'ambo kule, ndio ambako tumejenga nyumba ya mitambo ambayo tumeweka umeme na tumeweza kuinstall pump katika eneo hilo. Kwenye awamu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi kwanza tumeshaukamilisha awamu ya pili kwa asilimia 50.1. Ulazaji wa bomba ambao tulitarajia uwe kilomita 54 zimeshapokelewa bomba zote na ziko site na watu wanaendelea na uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba. Na jumla ya kilomita 10.1 zimeshachimbwa na kulaza bomba katika maeneo ya Shabaha, Pasua, Bomambuzi na Mabogini, na kazi hiyo inaendelea. Kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kufungia pia wateja mita na kuwaungia maji, tumeshanunua mita 500 kwa ajili ya kufungia wananchi maji, na hadi sasa tumeshafungia wananchi 301 mita za maji, maana yake tumeshawafungia huduma na wanaendelea kufurahia huduma hiyo. Tunatarajia baada ya mradi huu kukamilika kwa asilimia 100 tutakuwa tumeongeza kiwango cha uzalishaji maji kwa hizo cubic mita 3888. Kwenye eneo la manispaa tuna maeneo ambayo tunahudumia ambayo ni eneo la manispaa na eneo la pembezoni ambazo la kata 12. Katika eneo la manispaa tumehudumia kwa asilimia 100.
AM Online TV.